Asante sana Bwana Prince. Bwana Prince amesikia mada hapa kwamba Muislamu akiacha Uislamu na kubatizwa anauawa, na yeye ameacha Uislamu kwa na hofu, je, na mimi watanitoa kichwa? Lakini mwalimu amefundisha hapa. Sasa anauliza, hii mahakama ya kadhi ni ibada? Kama ni ibada kweli, je, kweli mahakama ya kadhi hii ni ibada au sio? Mwalimu Kobelo, tafadhali njoo mtosheleze Prince ajue mahakama ya kadhi ni ibada au sio ibada, sababu ibada ni jambo la dini na ni la lazima. Sasa kama hii ni ibada, tena kwenye sheria za nchi ibada za watu inakuwaje?
Nashukuru sana kwa swali zuri lililotoka kwa ndugu yangu Prince ambaye anasema alikuwa Muislamu na anaogopa kwamba kuna sheria za kadhi za kuhukumu kuuawa. Ni kweli Qur'ani imesema hivyo, imesomwa muda mfupi uliopita na mwalimu aliyotangulia, lakini hata vitabu vingine vya Kiislamu vimesema hivyo. Kabla sijajibu swali lako hilo linalofuatia, nikuthibitishie tu ukweli wa vitabu vya Kiislamu vingi ambavyo vinafafanua jambo hilo. Kitabu hiki cha Minhaj al-Muslim, kitabu cha tatu wanakiita Muammarat, yani juzu ya tatu au kitabu cha tatu, ukurasa wa 300. Wenyewe bado unasisitiza jambo hilo, ukurasa wa 300 wenyewe unasisitiza hilo, linasema hivi, wameandika mada ya 7, anayeuliwa kwa adhabu murtad aliacha dini. Maana yake murtad ni mtu aliacha dini ya Uislamu kwenda dini nyingine kama vile Ukristo. Sasa wewe sijui umeenda wapi, lakini hapa Ukristo au Uyahudi, au hakujiunga na dini nyingine kama vile pagani au ukomunisti, akiwa na akili timamu kwa hiari yake. Kama uliacha Uislamu ukiwa na akili timamu tena kwa hiari yako, hukumu yake ni nini sasa mtu wa namna hiyo? Hukumu yake, murtad atatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3. Kwa hiyo watakuja maulamaa, watakuja wasomi, watakushauri urudi kwenye Uislamu na watakupa siku 3 tu na sio zaidi. Na atatakiwa afanye hivyo kwa juhudi kubwa. Kama atarudi katika Uislamu ni vyema, na asiporudi atauliwa kwa upanga. Adhabu kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kubadili dini yake muweni. Amepokea Bukhari. Na neno lake Mtume, si halali kumwaga damu ya mtu Muislamu isipokuwa kwa sababu moja ya tatu, yani mzinifu, muhsan, nafsi kwa kuuawa, na mwenye kuacha dini yake na kufarikiana na umoja wa Waislamu. Watu wanayekuwa katika makundi ya namna hii lazima sheria za Kiislamu zinasema wauawe. Sasa kwa kujibu swali lako, je, kuwa na kadhi ni ibada? Ni kweli, kwa sababu kwa Waislamu kwa hiyo ni ibada, na kwa sababu ni tendo la kiibada, sisi tunapinga jambo hili lisiingie kwa namna yoyote kwenye sheria za nchi au kwenye katiba ya nchi, kwa sababu bahati nzuri tumesoma vifungu mara kadha wa kadha, hata mwenyekiti wetu amesoma ibara ya 19 ibara ndogo ya pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekeza vizuri sana kwamba masuala yoyote ya uenezi wa dini, masuala yoyote ya kutangaza dini ni mambo binafsi. Mtu anakuwa huru, mtu binafsi kufanya kazi hiyo, na wala sio jukumu la mamlaka ya nchi, sio jukumu la kiserikali. Kwa hiyo uhuru wa kiabudu umeainishwa humu. Haya mambo yanatakiwa wawe nayo wenyewe, wayafanye wenyewe, kwa imani yao wenyewe, kwa hukumu zao wenyewe, ndani ya misikiti yao wenyewe. Sasa tunachopinga ndio hicho tu, kwamba hili jambo ni la kiibada, lakini ibada tayari ina uhuru wake. Nafikiri nimejibu swali hili na hadhira imenielewa. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mwalimu Eleuterius Kobelo kwa majibu mazuri. Maswali bado yanaendelea. Hata mimi nawiwa na mimi baadaye niulize maswali nayo kama manne hivi, lakini sijui kama nitapata nafasi hiyo, na nikiona kumbukumbu zitapotea haraka basi itabidi niulize muda huo huo kabla hazijapotea kumbukumbu zangu haraka kichwani. Lakini bado niulize kwenu maswali kama bado yapo. Maswali, maswali, maswali. Asante sana. Pale kuna bwana mkubwa pale nyuma, naomba uje ulize swali lako. Naam. Maswali haya yanatakiwa lazima yapate majibu. Karibu sana. Karibu sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Nashukuru MC kwa kuniona ili niweze kuuliza swali langu. Kwanza nashukuru kwa wale ambao mmeleta hili kongamano kwa lengo la kutoa elimu kwa Watanzania waweze kujua Mahakama ya kadhi ni nini na habari ya mswada ambao serikali inakusudia kupeleka ndani ya bunge kupitisha kama sheria ya kutambua rasmi mahakama au mamlaka ya kadhi. Mimi nimeelewa mengi sana katika haya ambayo nimelifahamu zaidi kwamba elimu iliyotolewa na ufahamu ambao nimeupata, kinachotokea ni kwamba serikali kama italazimisha huu mswada kupitisha, maana yake ni sawasawa kulazimisha goli la mkono liwe goli halali ndani ya mechi. Nini kinatokea? Kila mtu anajua. Swali langu niulize kwamba Wakristo wamekuwa wanasema madhara ya mahakama ni makubwa, ya kadhi madhara yake ni makubwa katika nchi kama itaruhusiwa kisheria. Lakini sasa walimu wangu mnisaidie wapeleka mada leo. Waislamu tunakopita mitaani kila eneo wanasema hapana, kama mahakama ya kadhi na madhara makubwa, mbona Uganda yupo kadhi, Kenya yupo, Zanzibar yupo na maeneo mengine. Hayo madhara mnayohofia kwamba Tanzania atatokea kadhi ikitambulika kisheria, mbona kula hatuyaoni? Hofu yenu ni nini? Kwa hiyo ningeomba niweze kujua hilo, naomba mnisaidie hilo swali langu.
Asante sana, asante sana mzee aliyotoka hapa. Amenikumbusha jana wakati napata habari ya mwaliko huu wa kuja kwenye kongamano hili kuwa MC, kuna mtu nilimshirikisha lakini yeye hakuwa Mkristo. Akanambia, wewe asa kupoteza muda, mbona tu Zanzibar hapo kuna mahakama ya kadhi, hatusikii Wakristo wamechinjwa? Sasa kumbe swali lile lile ndio leo nalikuta tena hapa. Sasa mwalimu Ankemwa, hebu njoo ututanabaishie, tuna hofu gani sisi Wakristo kama nguruwe tunakula hatuoni huku, inakuwaje hii habari?
Asante sana, maswali ni mazuri na ni ya kielimu sana. Maswali ni mazuri na ni ya kielimu kwamba kwa nini huku Tanzania bara Wakristo tukatae mahakama ya kadhi wakati Kenya yupo, wanasema Malawi, Uganda na Zanzibar. Naomba kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, kuna baadhi ya maeneo nitayaacha, lakini majibu nitakayotoa yatakuwa yanawakilisha na yale maeneo mengine. Naomba nianze kwa Tanzania hii tuliyopo, maana sasa tunaongelea habari ya kwa nini Tanzania bara. Maana yake ni kwamba Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar, kwamba huyo kadhi yupo. Sasa ni madhara gani ambayo Wakristo wanayapata? Ili kujibu hapa, mkononi kwangu hapa na Hansard ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mkutano wa 8 kikao cha 33 cha tarehe 26 Julai 2012. Katika bunge hilo ninanukuu swali lililoulizwa na Mheshimiwa Mchungaji Peter Simon Msigwa. Huyu ni mbunge wa Mbeya, wa Iringa mjini. Alisema hivi, ninanukuu: Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Nichukue fursa hii kabla sijauliza swali kuwatakia heri Waislamu wote katika huu mfungo wa Ramadhani katika nguzo yao muhimu. Makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali langu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo swala la muungano ni swala la katiba, kila mtu ana uhuru wa kuabudu dini anayoitaka pasipo kuingilia uhuru wa dini nyingine. Tarehe 20 Julai 2012, Waziri wa Katiba wa serikali ya Zanzibar alilihutubia taifa la Zanzibar kupitia televisheni na redio akiwaambia watu wote, watu wote, watu wote wanaoishi Zanzibar na wanaoingia Zanzibar kuendana na mfungo wa Ramadhani, akiamrisha kwamba hoteli zote na restaurants zote zisiuze vyakula wakati wa asubuhi na mchana. Kama vile haitoshi, alisema hapa, anamnukuu, watu wote wanaovaa nguo fupi hasa wanawake zinazoweza kuwatamanisha wanaume, vyombo vya dola vichukue hatua. Alisema vile vile kwamba yeyote atakayepatikana anakula chakula wakati wa mchana, mamlaka ichukue hatua. Makofi. Yeyote atakayepatikana, yeyote atakayepatikana, sio Waislamu atakaopatikana, yeyote atakayepatikana. Sasa swali limekuja kwamba je, wanaosema kwamba mbona kwenye katiba ya Zanzibar yuko, ni madhara gani yanayotokea? Hapa unaona huyu mbunge akiwakilisha mawazo ya watu. Wabunge ni wawakilishi wa watu. Anawakilisha mawazo ya jamii fulani ambayo inapata tatizo kwa sababu ya imani ya dini. Kwa hiyo hili jambo lililotokea na kiongozi wa serikali ya Zanzibar, ambayo ibara ya 19 serikali ya Zanzibar inasema serikali haina dini, lakini waziri alisimama akatangaza kwamba mfungo wa mwezi wa Ramadhani uheshimiwe na wote na kwamba watu wote lazima wawe wamefunga. Hapa unaanza kuona kwamba hii ni shida, kwa sababu wasio Waislamu wanaingizwa kwenye ibada ya Waislamu kwa nguvu.
Hii ni shida, huu ni upande wa Zanzibar. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika majibu yake alisema hivi: Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya mimi sikusikiliza hiyo taarifa, naomba kwanza niseme hilo. Lakini la pili, sielewi hasa alisema nini, naona amekoti hivi. Kwa hiyo sina hakika kama ndivyo ilivyokuwa au hapana. Lakini vyovyote vile itakavyokuwa, kama unazungumza serikali mbili, iko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na iko serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kauli imetoka kwa kiongozi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makofi. Ninachokifikiria hapa kwamba inawezekana kabisa kwa mazingira ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wameona hilo linawezekana likasaidia kuwafanya wawe na mfungo mzuri. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anajibu hapa bila kuikumbuka jamii ya wale wachache wasio Waislamu ambao wanalazimishwa kutii ibada hii. Anaendelea. Kwa hiyo mimi nadhani rai nzuri hapa ni kusema tuache waliendeleze kwa namna wanavyoona kwa mazingira yao inafaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mazingira hayo ni ya kuwaumiza wasio Waislamu, kuwalazimisha waingie katika imani wasioitaka, na kwa sababu hiyo ni kuvunja katiba. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar hili ni tatizo limeonyeshwa mpaka kwenye bunge. Nije upande wa Kenya. Upande wa Kenya katika katiba yao ya zamani ibara ya 66 ilisema habari ya kadhi, lakini ilimsema kadhi kwamba yeye atahusika na mambo ya pwani tu, kwa sababu kumbuka kwamba kulikuwa na mkataba wa wakoloni baina ya Zanzibar na kule pwani ya Kenya kwa maana Mombasa. Kwa hiyo hata sharia hizi za Kiislamu zilizokuwa zinaletwa kwa maana kutambuliwa kadhi, naye walisema huyu atambuliwe kwenye coastal areas kwa maana kwamba maeneo ya pwani. Lakini baadaye kwa Kenya kwenye katiba mpya ya Kenya mwaka 2010 hilo jambo kwenye hii ibara ya 170 sasa, kwa hilo jambo la kwamba isiwe tu upande wa pwani likatolewa kutoka upande wa pwani sasa kwamba liende katika sehemu yote ya Kenya ili liweze kutumika na watu wote. Sasa hapa tunakusudia nini? Yale madhara, ule unyanyaswaji wa kuona kwamba wasio Waislamu ni raia wa daraja la pili wanaoupata wale wasio Waislamu kule Mombasa, na ndio unyanyasaji huo huo unaotakiwa kusukumwa kwa nguvu kuingia mpaka kwenye upande wa bara kwa maana ya Nairobi. Tukimaanisha nini? Baada ya mahakama ya kadhi kuingizwa kwenye katiba Kenya, sasa hivi kumekuwa na madai ya Waislamu kutaka kwamba shule za watoto wa Kisomali za Kiislamu zinazoitwa Duksi kwamba lazima zigharamiwe na serikali, jambo ambalo kule mwanzo halikuwepo. Kwa hiyo walipokubali kupokea swala la mahakama ya kadhi ndani ya katiba na kuiboresha kwenye katiba ya 2010, sasa hivi limeambatana tena na madai ya kwamba kwa sababu mmeingiza kule, tunahitaji na hizo gharama za kuendesha shule zinazoitwa Duksi ambazo wanasoma watoto wa Kiislamu kule Kenya ziweze kufanyika, ziweze kusimamiwa na serikali. Ni madai ya mfanano ule ule ambayo na Waislamu walipokuwa wanaleta Tanzania kwamba wanataka kadhi agharamiwe na serikali. Lakini tunashukuru kwamba kwenye katiba ya Tanzania hilo limekataliwa. Lakini haya ni madhara ambayo yako Zanzibar na yako Kenya pia. Kwa hiyo tulipoulizwa swali kwamba ni madhara gani tutakayoyapata, tunayapata madhara ya kukandamizwa kiimani na kuingizwa kwenye imani ambazo sio imani za kwetu, na kwa sababu hiyo kwa Tanzania tunakuwa tumevunja katiba. Lakini kwa Kenya tayari unaanza kuona ulazimishwaji wa mambo ya dini kuingia kwenye katiba ya Kenya na kuanza kuhudumia dini ya aina moja, na kwa sababu hiyo inakuwa ni sheria ya kibaguzi. Asante.
Asante sana, asante sana. Tunaendelea na maswali. Nataka na mimi swali niliulize. Jana nilipewa hii rasimu ya katiba inayopendekezwa, nikaisoma hii ibara ya 9 ikanichanganya. Sasa naogopa kusahau. Ibara ya 9 kifungu cha 4 inasema sheria yoyote, mila, desturi au uamuzi wowote wa chombo cha dola au ofisi au afisa wa serikali ni sharti ufuate na kuzingatia masharti yaliyomo kwenye katiba hii, na kwamba sheria, mila, desturi au uamuzi wowote ambao hautawiana au kwenda sambamba na masharti ya katiba hii utakuwa ni batili. Sasa mimi swali langu dogo tu, hivi waziri anapotunga sheria yoyote au kanuni yoyote ya kusimamia utekelezwaji wa mahakama ya kadhi, anakuwa anavunja sheria za nchi au anaingia uhuru wa dini ya watu? Naomba mwenyekiti unijibu wewe hili swali tafadhali, naomba unijibu.
Asante ndugu muuliza swali.
MC. Mimi bahati mbaya sana huwa sipendi sana kusema yaliyo ya kwangu. Madhali yako mambo ambayo yameandikwa, yameainishwa katika maandishi. Hupenda sana nirejee katika maandishi. Kama naongezea ya kwangu, basi ni katika kulitilia msisitizo tu jambo hilo linalohusika. Umesoma rasimu inayopendekezwa ambayo bado hatujaanza kuitumia. Madai ya kupelekwa kwa mswada wa kutambua uwepo wa mahakama za kazi yanapelekwa kwa mujibu wa katiba tulionayo sasa, ambayo nayo inatuelekeza katika ibara ya 13 ibara ndogo ya pili ambayo inasomeka hivi: ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote katika Jamhuri ya Muungano kuweka sharti lolote ambalo ni la kibaguzi ama ni la ubaguzi ama wa dhahiri au kwa taathira yake. Ni marufuku. Kwa hivyo mswada huu tunaozungumza ambao unampa waziri wa sheria kutunga kanuni ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mswada huu unahusu jamii moja tu ya Waislamu katika Tanzania, na katiba inasema itakuwa ni marufuku kutungwa kwa sheria yoyote ya kibaguzi kwa taathira yake ama kwa dhahiri. Leo umetunga sheria hii ambayo inawapa hadhi pekee Waislamu katika taifa, bado ni batili na ni kinyume cha sheria. Lakini pili, sisi tuko kwenye secular state, nchi yetu haina dini. Hivi inakuwaje siku waziri wa sheria anayepewa mamlaka ya kutunga sheria na kanuni za utekelezaji juu ya maamuzi ya mahakama za kadhi atakapokuwa hana dini kabisa, halafu wakati huo awaandalie Waislamu kanuni za kutekeleza, atapata wapi mwongozo wakati yeye hana dini? Si Mkristo, si Buza, si Hindu, pagani. Atawezaje kutunga kanuni hizo waziri huyo? Bado tunarudi kwenye sharti lile lile kwamba hapa ni kutaka kuleta mkanganyiko tena mkubwa sana wa kisheria. Lakini pili, waziri anayeongoza serikali isiyokuwa na dini atawezaje kuandaa, kutunga na kusimamia kanuni na taratibu za dini fulani ambayo yeye hahusiki nayo? Kwa maana nyingine ni kwamba mswada huu uko kinyume cha katiba, uko kinyume cha sheria na kinyume tu cha haki na utamaduni wa Watanzania. Kinyume kabisa cha haki, hadhi na utamaduni wa Watanzania. Kwa hivyo ni rai yetu kwamba serikali iwaachie jambo hili Waislamu wenyewe, kama mpeleka mada alivyotufundisha hapa kwamba hata Mheshimiwa Rais alipata kulisema kwamba jambo hili lisimamiwe na Waislamu wenyewe. Kwa hiyo kwa kumalizia tu ni kwamba jambo hili ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha haki, lakini pia itakapotokea waziri akawa sio Muislamu, Waislamu hawatakuwa tayari kutii, kufuata kanuni zilizotungwa na kafiri ama mtu mwingine yeyote asiyekuwa na dini ama asiyefuata misingi ya Uislamu. Asante sana.
Asante sana. Tunaendelea na kongamano letu, tupo katika maswali ya mwisho mwisho hapa.
Asante sana MC. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru meza kuu kwa kunipa nafasi hii adimu nami nipate kuuliza swali katika mada hii ya leo, ambao walimu wameacha shughuli zao wamekuja kutupanua kimawazo na kuelewa jambo hili ambalo wengine tulikuwa tulifahamu vizuri zaidi. Hata kama tulikuwa tunalifahamu lakini kwa uchache sana. Lakini katika mafundisho ya walimu leo kuna jambo moja limenishtua kuhusu huyu kadhi kwamba atamiliki hata wizara ya ujenzi. Sasa kumbe huyu kadhi tungekuwa naye siku nyingi, huenda hata huyu waziri wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ingekuwa hana kazi, kwa sababu idara hiyo ingemilikiwa na nani? Na kadhi. Na jambo lingine leo pia nitia mashaka kwamba kadhi atasimamia ibada ya kuua. Hii nayo ni shida.
Maana Biblia inasema katika Yohana sura ya 16 kwamba utafika wakati watu watakuwa wanaua wakizania wanamfanyia Mungu ibada. Hivi ni vitu ambavyo vimenishtua. Lakini bila kupoteza muda, maana naona pia tunaotaka kuuliza maswali tuko wengi, mimi mwenyewe napenda nirudie mara mbili. Na swali langu moja, baada ya kusikiliza kwa umakini, mara nyingi kabla hata sijasikiliza hapa nimekuwa nikipita mitaani na kusikia hoja hii, na mimi leo nimeona niiulize. Inasema hivi, hili swali langu taligawa katika makundi makuu mawili. A nasema hivi kwamba wanasema mbona kazi katajwa katika Biblia? Sasa mimi nataka kufahamu hivi huku kutajwa katika Biblia katajwa ili tuwe naye au katajwa kivipi? Nataka kujua hiyo A. Jambo la pili, B yake inasema hivi, tunaona kwamba serikali inasema kwamba swala hili litahusika na Waislamu wenyewe na haitagharamia. Nataka kufahamu walimu, hizi gharama za waziri kusafiri kuelekea bungeni kupeleka waraka huu wa sheria anapewa na nani? Ni zile zile kodi zetu? Na kama ni kodi zetu, maana yake ishaanza kutugharimu kabla haijawa kwenye sheria. Na alipoandaa ukumbi kuongea na wachungaji, alitumia gharama za nani waziri mkuu? Alipoandaa ukumbi akaongea na Waislamu na wachungaji baadhi waliofika pale, alitumia gharama za akina nani? Alitumia gharama ya serikali yetu, na walinzi waliomlinda pale waliajiriwa na nani? Waliajiriwa na Waislamu wakamlinde kama wanavyotuambia kwamba watagharamia wenyewe. Ila pointi yangu katika B, gharama za kupeleka bungeni kule, gari atakayotumia waziri kwenda au usafiri atakayotumia unagharamiwa na nani? Na kama haugharamiwi na Waislamu, maana yake hii mahakama inaanza kutugharimu kabla hata haijakaa kwenye sheria. Naomba majibu.
Asante sana. Katika maswali ambayo yamekuwa ya muhimu, hili nalo ni miongoni mwa maswali muhimu. Yote ni muhimu na hili nalo lina umuhimu wa kipekee. Mimi nianze na hili la pili kabla sijajibu lile la kwanza kuhusu mambo ya gharama. Na sio tu kwenye kongamano hilo ambalo unalisema wewe. Mahakama ya Kadhi, mwalimu ametuambia hapa, imeanza kudaiwa na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema alipokuwa mbunge wa Temeke mwaka 1998 mwezi Aprili. Sasa baada ya kupeleka lile dai, iliundwa kamati ndogo ya bunge iliyokuwa inaongozwa na mbunge wa Muhambwe anaitwa Arcado Ntagazwa. Yenyewe katika utafiti wake imetumia gharama za serikali. Jambo lile utafiti ulichukua miaka miwili, ni gharama za serikali hizo hizo. Lakini pia Thomas Ngawai alipofufua hoja ile mwaka 2002 tarehe 16 Aprili, bado serikali ilitengeneza watu kamati maalum ambayo ilikwenda Kenya, ilikwenda Msumbiji, ilikwenda Afrika Kusini, ilienda na Uganda. Fedha zile wale wanakamati waliokuwa wamekwenda huko kote na serikali. Lakini pia mwaka 2012 Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kuna watu watakwenda Uingereza, kuna watu watakwenda India, na hao itakuwa ni kamati ya serikali na kamati ya na kamati ya Waislamu. Kwa pamoja watakwenda huko. Bado fedha zilizotumika ni za serikali. Na hiyo juzi sasa unayesema wewe pia bado pesa zilizotumika ni za serikali. Jambo hili linatusikitisha kwa sababu liko kinyume na katiba ya nchi. Linatusikitisha kwa sababu liko kinyume na katiba ya nchi. Ibara ya 19 ibara ndogo ya pili inasema shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nini? Ya nchi. Hii ni kuonesha kwamba baadhi ya viongozi wetu wanakuwa hawazingatii sana mambo ya katiba, wanaongozwa na utashi wao na kwa mawazo yao. Na taifa linapoanza kuingia katika hali ya namna hiyo, maana yake tutegemee kwamba sasa hatuko kwenye hali nzuri, na ndio maana inabidi sasa tuwe makini na viongozi ambao hawataki kuitii katiba, hawataki kufuata maagizo ya katiba. Hilo kwa kujibu la kwanza. Na inapofikia hapa, inafikia mahala inabidi tuanze kuchuja sasa aina ya viongozi, na ikiwezekana tunapoona wanazidi kuendelea kuharibu mambo ya katiba, basi tuwapeleke kwenye mahakama ili wakajibu kwa nini wanafanya hivyo hali ya kwamba katiba inawakataza. Lakini sasa kwa kujibu swali lako lile la je, makadhi wamo katika Biblia, mbona maaskofu wanalalamikiwa? Wao wanamkataa kadhi asiingie kwenye sheria za nchi, wao wanamkataa kadhi asiingie kwenye katiba ya nchi, hali ya kwamba Biblia imefanyaje? Imemtaja.
Ndugu zangu wapendwa, sio kila kinachotajwa kama alivyosema MC wetu hapa. Sio kila kinachotajwa maana yake hicho lazima sasa sisi tukiingize kwenye sheria za nchi. Kwa mfano alitoa mfano wa mashoga huko, kwamba nchi zingine katiba zao zinaruhusu mashoga, ili na sisi tuweke mashoga kwa sababu nchi zingine tu zipo. Kwa hiyo hata hivyo sio kila kinachotajwa kwenye Biblia maana yake hicho kimetajwa ili tukifahamu aidha ubaya wake au uzuri wake. Shetani Biblia imemtaja, kwa hiyo kwani sasa ni rafiki yetu sisi? Ana undugu na sisi shetani? Haya, kuna mtu mwingine huko Farao ametajwa, Biblia imemtaja kama muuaji aliyokuwa anaua watoto wa Kiisraeli wale wakati wanazaliwa zama zile za Musa. Sasa ametajwa ili tujue tu ubaya wake, sio katajwa kwamba ni mtu mzuri. Ni kweli kabisa kadhi Biblia imemtaja na haikumtaja kama mtu mzuri, imemtaja kwa namna ambazo si nzuri hata kidogo. Kwa mfano, ndugu yangu naomba utanisaidia hapo kusoma. Tunaposoma kitabu cha tena, mara nyingi wajenga hoja hawa Waislamu wanapopenda kuzungumzia swala hili wanasema kwamba wananukuu na aya mbalimbali za Biblia. Miongoni mwa aya ambao wamenukuu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 25 na kuendelea pale mbele kidogo.
Injili ya Mathayo sura ya 5 kuanzia na aya ya 25. Patana na mshitaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho.
Asante. Haya ni maandiko katika matamko yao. Waliwahi kutoa tamko hawa rafiki zetu wa Kiislamu la tarehe 31 Oktoba 2008, na tamko lao hilo lilitolewa chini ya mashehe wafuatao: Alhaji Abbas Sachs, mwenyekiti wa Dar es Salaam Islamic Club, Sheikh Ramadhani Sanze, katibu mkuu wa Baraza Kuu, Sheikh Shelali Hussein, katibu mkuu Basuta, Sheikh Pazi Semili, katibu mkuu TAPRO, Sheikh Ramadhani Murtadha, mwenyekiti Shura Ishnashiri. Waliwahi kuwalaumu maaskofu, wanasema kwamba wanamkataje kadhi kwenye Biblia yumo, inakuwaje? Na utaratibu wa kadhi umeelezwa katika Biblia, wamehitaja hiyo Injili ya Mathayo sura ya 5 ya 25 hadi 27. Sasa katika hali ya namna hiyo, watu wanapolalamika hivyo, tayari tunaona hapa Bwana Yesu anatuambia patana na mshtaki wako upesi unapokuwa naye bado yuko njiani na yeye. Huyu mshtaki asije akakupeleka kwa nani? Kwa kadhi. Na kadhi akakupeleka wapi? Gerezani. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yesu hataki tufike kwa mtu anayeitwa kadhi. Ndio maana anasema asije akakupeleka kwa nani? Kwa kadhi. Kama angekuwa anataka tufike asingesema hivyo. Angesema nendeni kwa makadhi hao. Sasa aliwaona wana shida fulani fulani, ndio maana akasema msije mkafika huko, kwa sababu wale watu watakutupeni gerezani. Na ukisoma Injili ya ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia aya ya 16 mpaka kuendelea aya ya 39, Paulo na Sila wakati wanahubiri Injili, ni kweli makadhi waliwakamata. Walipowakamata waliwavua nguo, walipowavua nguo wakatandika na bakora. Kwa hiyo kwa matendo yao hayo ambayo wameyafanya, ndio maana Yesu alisema msije mkapelekwa kwa nani? Kwa kadhi. Ndio maana yake hapo Yesu. Lakini jambo lingine ambalo inabidi tuitazame pia, hata aliwahi kutoa mfano akiwaelezea makadhi walivyo na mambo yao katika Injili ya Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 kuanzia ya kwanza hadi ya 6. Ndugu yangu naomba utusomee hapo.
Luka sura ya 18. Naanza na mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Sasa hapa Bwana Yesu anamfafanua kadhi vizuri sana kwamba huyu kadhi ana matatizo makuu matatu. Tatizo lake la kwanza, hamchi Mungu.
Tatizo lake la pili, hajali watu. Tatizo lake la tatu ni dhalimu. Sasa anapokuwa katika hali ya namna hiyo, maaskofu anapomkataa huyu, manake wanamjua vizuri, na Biblia ina wenyewe, na wenye kuielewa vizuri Biblia ni Wakristo na maaskofu ni Wakristo. Ndio maana wanasema kadhi huyu hafai kuingia kwenye katiba ya nchi, hafai kuingia kwenye sheria za nchi. Kama mnampenda Waislamu, si mkae naye tu msikitini huko muendelee na mambo yenu. Lakini jambo lingine, aya nyingine ya mwisho ambayo ningependa niisome ili tuweze kuelewa makadhi ni watu wa namna gani. Kitabu cha Sefania sura ya 3. Sefania sura ya 3 aya ya 3. Sefania 3:3. Hapa kuna mambo mengine ambayo Biblia inatueleza kwa nini wanamkataa. Maana swali limekuja, kwa nini maaskofu wanamkataa? Sasa kama wanamkataa, hawakatai Waislamu kuwa na kadhi wao, lakini wanakataa kuingia kwenye sheria za nchi. Kwa hiyo kitabu cha Sefania kina mafundisho mazuri yanaweza yakatufafanulia sura ya 3. Ni vizuri ukaanza aya ya kwanza hadi ya 3 nimalizie hapo.
Sefania sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi mji wa udhalimu. Hakuitii sauti, hakukubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake. Wakuu wake walio ndani yake ni simba waungurumao. Makadhi wake ni mbwa mwitu wa jioni. Hawasazi kitu chochote hata siku ya pili.
Sasa Bwana Yesu anatuambia hapa, au maandiko haya yanatuambia kuanzia huku kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Hapa tunaambiwa kabisa kwamba hawa makadhi hawajali sheria za Mungu, hawamchi Mungu, na ikatumia maneno mengine makali zaidi kwamba makadhi wake ni mbwa mwitu wa jioni. Sasa kama Biblia inasema hivyo, hawa maaskofu sasa wafanyeje? Maanake lazima waseme kwamba huyu kadhi, jamani, sisi kwetu tunamuona yuko hivi na hivi na hivi, lakini nyinyi kwa sababu mnamuona mzuri, basi bakini naye kwenye imani yenu. Lakini mtu wa namna hiyo hafai kuingia kwenye katiba ya nini? Ya nchi. Isitoshe hata vitabu vya Kiislamu, Minhaj al-Muslim kitabu cha 3 ukurasa wa 308, pale tumeeleza kwamba cheo cha ukadhi ni cheo cha hatari, tena hatari kubwa mno. Sasa kama hata vitabu vya Kiislamu vinasema vya hatari, na Biblia naye inamuonyesha uhatari wake, kwenye sheria za nchi afuate nini? Kwenye katiba ya nchi afuate nini? Ndio maana hatumuhitaji. Bwana awabariki sana, asanteni kwa usikivu wenu.
Mambo yanazidi kuwa mazito. Kijana kaja hapa, una swali bila shaka. Tafadhali weka swali lako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii adhimu ambayo nimeipata ya kuuliza swali, lakini niombe kwamba swali hili nilitangulize na maelezo mafupi. Na maelezo haya naamini yatakuwa ni yenye faida kubwa sana. Jambo la kwanza nimwelezee funza. Funza ni mdudu ambaye hapendwi sana na jamii nyingi. Na hata mimi kipindi fulani niliwahi kuliwa na funza, kwa hiyo namuelewa vizuri funza. Funza huyu anapoingia kwenye mguu anaingia kidogo akiwa mdogo mno. Na anapoingia kwenye mguu ule, basi wewe ambaye funza yule kakuingia unasikia raha fulani pale unapoukuna mguu wako. Sasa bila kuwa makini huwezi kujua kwamba ni funza huyu, utaendelea kukuna huku unasikia utamu, na hata saa nyingine ukikuna unaweza ukasinzia kwa utamu na umsikia. Lakini mwisho wa siku funza yule usipomgundua mapema ukamuondoa, anatanuka kwenye mguu kiasi kwamba anazaa na watoto, wanaingia maeneo mengine ya ule mguu, wanapindisha ule mguu mpaka unashindwa kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nazungumza mambo haya kwa sababu swala hili la mahakama ya kadhi wenzetu wamekuwa wakilipeleka kwa staili ya funza. Mfano mzuri ni kama vile Nigeria unaposikia Boko Haram. Sina muda mwingi wa kulieleza. Sasa leo hii tunaweza tukamzungumza kadhi akaingia kwenye katiba. Ndio swali nauliza hili jamani. Kadhi akishaingia kwenye katiba ni kwamba hii mahakama ya kadhi, jambo la kwanza hawana madalali wa mahakama kama tulivyozoea mahakama nyingine. Jambo la pili, hawana askari. Ili kadhi atoe hukumu yake itekelezwe, lazima pawepo na maaskari. Sasa ashawepo kadhi kwenye sheria anatambulika, askari watakaotumika ni maaskari wetu ambao sio Waislamu, wanalipwa kwa kodi za Watanzania wote. Baada ya muda watasema hivi, Jamani, tayari mmeshatupa kadhi kwenye sheria zetu za nchi, lakini hawa askari ambao mnaotupa kwa ajili ya kusimamia mahukumu ya makadhi ni makafiri. Kwa hiyo mfanyaje? Serikali itawauliza. Waislamu watasema sasa turuhusuni sisi tuandae vijana wetu watakaokaa katika mahakama za makadhi kusimamia hukumu za makadhi zitekelezwe. Tayari wameshakubalika kwenye sheria. Wakishapewa sasa ruhusa ya kuanzisha vijana wa kukaa kwenye mahakama zile, ili mahakama za makadhi wakishatoa hukumu zitekelezwe, basi na maana Waislamu wataandaa mgambo maalum. Tunaanza kusikia mgambo wa Kiislamu Tanzania wamefanya ambushi fulani, mgambo wa Kiislamu Tanzania wafanya jambo fulani. Kwa hiyo swala lao linaanza kama funza, alafu mwishoni linakuwa kubwa mpaka serikali inashtuka. Swali la msingi ambalo lilonipandisha hapa ni hili. Miongoni mwa hoja ambazo mitaani zimo, mashehe wanasema kwa nini Wakristo wanagomba? Kwa nini Wakristo wanakataa Waislamu tusipewe mahakama ya kadhi kwa mujibu wa sharia? Mbona wao serikali inatoa mabilioni kuwapa? Mbona wao serikali imeingia mkataba na makanisa wanapewa mabilioni kupitia memorandum of understanding? Shughuli nyingi ambazo zinazofanyika mahospitali, mashule na miradi mingi ambayo makanisa wanafanya, basi tunaambiwa ni kwamba ni hela za serikali kupitia mkataba huu wa memorandum of understanding. Ni hoja mzito. Sasa tunaomba meza hii yenye walimu wataalamu watusaidie, hii memorandum of understanding ikoje, na haya mabilioni tunayopewa yanakuja makanisani vipi, kulikoni? Ndio swali langu hili linahitaji majibu. Mungu awabariki.
Asante sana. Ni kweli kumekuwepo na madai ya muda mrefu sana. Moja ya jambo ambalo lilikuwa linashinikizwa katika madai haya ya mahakama ya kadhi lilikuwa linahusiana kwamba serikali igharamie mahakama za kadhi, kwa madai kwamba serikali pia inatoa fedha kuyapa makanisa kupitia mkataba unaitwa MOU. Tunashukuru Mungu kwamba kwenye kipengele hicho serikali imekataa kuzigharamia mahakama za kadhi, kwa hiyo wataziendesha wenyewe. Lakini pamoja na serikali kuziendesha wenyewe, wako baadhi ya Waislamu ambao hawaelewi hilo. Wanafikiri kwamba ule mkataba baina ya serikali na kanisa una uhusiano wowote na mahakama ya kadhi. Na wakati mwingine hata Rais Kikwete aliwahi kuwajibu Waislamu kwamba akiwa Dodoma kwenye msikiti wa Gaddafi alisema kwamba kuna baadhi ya Waislamu wanasema mswada wa mahakama ya kadhi unakwamishwa na kanisa, kuna mkono wa kanisa, kitu ambacho sio kweli. Sasa naomba niseme kwamba ni kweli kuna mkataba baina ya kanisa na serikali. Nikisema kanisa na serikali namaanisha kanisa Katoliki na Jumuiya ya Kikristo Tanzania kwa maana CCT. Mkataba huu unahusiana na mambo mawili tu, ni masuala ya afya na elimu, na kwamba serikali imehitaji kushirikiana na taasisi za kidini ili kuendesha hizo huduma za afya na elimu. Mkataba huo ulisainiwa tarehe 21, ulisainiwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2002. Upande wa serikali aliwakilisha Mheshimiwa Edward Lowassa na maaskofu wetu. Sasa kwenye swala la afya na elimu utaona kabisa kwamba kulikuwa na malalamiko ya Waislamu kwamba wao wanabaguliwa katika elimu, lakini Rais Mkapa aliwajibu kwamba serikali haifanyi hivyo. Sasa kikubwa hapa kiko hivi, je, hizo fedha ni kweli kanisa tu serikali inachota na kulipa kanisa? Zile fedha zinatoka wapi? Sasa katika ule mkataba wa Memorandum of Understanding, bahati nzuri kwamba katika kitabu cha Waislamu wenyewe hiki hapa kwamba Shura ya Maimamu Tanzania, kamati kuu ya siasa kuelekea uchaguzi mkuu 2010, wameeleza hapa kwamba fedha hizo zinatoka wapi na mkataba ukoje. Kwanza nianze sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza inasema hivi, hiki ni article namba 12. Serikali haitotaifisha shule, hospitali au taasisi yoyote ile ya elimu au afya inayomilikiwa na makanisa. Hiki ni kipengele cha 12 kwenye mkataba. Kwa nini kanisa likataka serikali ikubali kuingia kwenye mkataba huu? Kumbuka kwamba tulipopata uhuru mwaka 67 mahospitali na mashule ya makanisa yalitaifishwa.
Kwa sababu Waislamu walikuwa hawajapata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo vikachukuliwa vyuo vya serikali ili wale ambao wamekosa nafasi za kusoma waweze kusoma. Kwa hiyo baadaye sasa kanisa likaanza kujenga tena hospitali zake, likaanza tena kujenga shule zake kwa namna hiyo. Kwa hiyo serikali tena ikaona bado upo umuhimu wa kushirikiana na kanisa. Kwa hiyo kanisa likaikumbusha serikali kwamba vya mwaka 67 mlitaifisha vyote, vilienda bila sisi kuchukua chochote. Tukaanza kujijenga tena. Sasa mnapokuja tena huenda msije mkafanya kama mlivyofanya mwaka 67. Kwa hiyo lazima tuandikishe mkataba. Ndio maana hapa kipengele kinasema serikali haitotaifisha shule, hospitali au taasisi yoyote ile ya elimu au afya inayomilikiwa na makanisa. Kwa nini? Mwaka 67 walitaifisha. Sasa je, hizo fedha zinatoka wapi? Fedha hizo zinatoka wapi? Inasema hivi, hiki ni kipengele cha 13 kwenye mkataba ambao ndio tunapenda wale Waislamu wanaodai waweze kujua. Kinasema hivi, serikali itajitahidi kujumuisha misaada ya kifedha kwa ajili ya huduma za jamii zinazomilikiwa na makanisa itakapokuwa katika mazungumzo ya kuomba misaada, hususan mazungumzo yake na Jamhuri ya Kifederali ya Ujerumani. Uwezekano kama huo uangaliwe pia itakapokuwapo na mazungumzo na wafadhili wengine. Kwa maana kwamba serikali itakapoenda kuomba kule, lazima ijue kwamba sasa inaomba kwa sababu huku imeingia mkataba, inaomba pia hata kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya makanisa. Na Ujerumani wanaelewa vizuri sana juu ya jambo hilo. Kwa hiyo fedha zinapokuja kutoka kwa wafadhili zinaingia kwanza kwenye mfuko wa serikali, alafu ndipo serikali inaandika zile cheki kwenda kwenye makanisa. Ndicho Waislamu wanachokidai hapa. Hizi zinatoka kanisani. Kule kwenye ufadhili Ujerumani wanatoa Wakristo makanisani, ndio hizi zinazokuja kwenye serikali yetu. Kwa hiyo kama walikuwa wanachukua kigezo hiki cha kwamba mahakama za kadhi zihudumiwa na fedha za serikali eti kwa sababu kwamba serikali inawapa makanisa fedha, kuna mkataba hapa ni kwamba serikali ndio ilienda kanisani kwenda kuomba kwamba serikali ishirikiane na kanisa. Kwa maana kwamba serikali isingeenda kwenda kuomba, kanisa lingeendelea kufanya vitu vyao na mambo haya yangekuwa mbali na ya serikali. Kwa hiyo hapa sio kigezo hicho cha kwamba Waislamu wapewe mahakama za kadhi zinazogharamiwa na serikali eti kwa sababu kanisa linapewa fedha na serikali. Huu ni mkataba mwingine ambao serikali ndio ilienda kuomba kanisani, sio kanisa lilienda kuomba serikalini. Na Waislamu wakizidi kudai hivyo, kanisa kuna siku linaweza likaiambia serikali, kwa sababu haya yalikuwa ni madai yaliyopelekwa mbele ya rais wakati jukwaa la Kikristo walipoenda kwenye kikao na rais. Walisema kwamba serikali, kwa nini hamwafafanulii Waislamu ule mkataba tulioingia nao? Kwa nini Waislamu walilaumu kanisa na maaskofu wakati nyinyi serikali mnaujua ukweli wa mkataba huu? Na tunaiomba serikali na tunaishauri hata sasa kwamba hebu waelezeni Waislamu uhakika wa mswada huu ili waache kulilaumu kanisa na kuwalaumu maaskofu. Hivyo ndivyo ilivyo.
Karibu sana pale mzee, karibu sana, karibu sana, uulize swali lako, karibu sana.
Kwa majina naitwa Nicolaus Luoneko Kamwagira. Nashukuru sana kwa watu wa mada wetu. Nashukuru kwa majibu mazuri ambayo wamekuwa wakitupa toka mada hii au kongamano hili lilivyoanza. Kwa kweli tumefarijika sana na tumeweza kufunguka masikio mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu, tumeweza kuyafahamu. Kwa kweli Mungu azidi kuwaongoza na azidi kuwawezesha kuendelea kuvumbua mambo mengine zaidi, ili kwa kweli tuendelee kupata elimu hii ambayo ni adimu sana. Pamoja na kuelewa na kupata majibu mazuri, nilikuwa na swali dogo sana. Mimi katika kuzungumza na Waislamu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na swala la mahakama ya kadhi, wakidai kwamba kadhi atakuwa yeye akizungumzia swala, akishughulika na swala la ndoa na mirathi tu. Swali hili nimeona bora niulize hapa mbele ya watu wa mada wetu ili waweze kutusaidia. Hivi kwa nini Wakristo wanapinga au kuna ubaya gani cheo cha kadhi kutambulika kisheria, yani kwa mujibu wa sheria za nchi? Ni swali langu ni hili dogo tu, naomba waweze kunisaidia.
Asante sana. Ni swali dogo na jibu dogo tu hivyo hivyo, kwamba cheo cha kadhi kukitambua kwenye sheria za nchi ni kwamba ni makosa, kwa sababu hili jambo ni jambo la kidini, na ndio maana sheria za nchi au katiba ya nchi yenyewe haitaji askofu, haitaji padre, haitaji mchungaji, haitaji imamu Hayo mambo yalishaondoka, na ndio maana kukatengenezwa mfumo mmoja wa sheria za mahakama kwamba hivi vitu siji mara huyu atakuja sasa na mimi na liwali wangu, huyu atakuja mimi na mtemi, huyu atakuja mimi na kadhi, huyu atakuja mimi na mchungaji, mimi na mwinjilisti na nabii. Sasa tutakuwa na sheria za namna gani na tutakuwa na katiba ya namna gani? Kwa hiyo vitu hivi havimo. Kwa sababu hiyo taifa letu sio la kidini na hatuna sababu ya vyeo vya kidini kuwemo kwenye sheria au kuwemo kwenye katiba ya nchi.